Mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii site nadhani kwa wadau wengi ambao mnanifuatilia kila siku mtakuwa mnaelewa. Hii ni site ambayo ipo Goba kwa Hawazi. Ni site ambayo tulianza nayo, tulichimba msingi na tukajenga tofali za msingi, lakini kwa sasa hivi hapa ambapo tumefikia tunaanza setting ya tofali ya kwanza ya kusimama. Kwa hiyo setting ndio inaanza, na nyumba yenyewe ambayo tutaiotesha hapa ni nyumba hii hapa kama ambavyo unavyoiona. Ni nyumba ambayo ina vyumba takriban vya kulala. Kina chumba kimoja, kina chumba cha pili, kina chumba cha tatu, kina chumba cha nne. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina vyumba vinne, lakini pia ni nyumba ambayo ina studying room, ina sitting room, ina dining, ina jiko, lakini pia ina store pamoja na public toilet. Kwa hiyo ni nyumba fulani ukiitizama ni bonge moja la jumba, na ni nyumba ambayo imepauliwa kwa upauaji wa kawaida, yani upauaji wake bati lake linaonekana na bati lake ni la kigae, kwa maana ya kwamba ni bati ambalo pia ni expensive, lakini unaweza ukatumia bati lolote lile kama kigae utakuwa hauna uwezo nacho. Na hizi ni picha, hii ni picha ya mbele, kwa maana ya kule mbele unapopaona ndio kutakuwa na view hii hapa ambayo unaiona. Ni nyumba ambayo ina gebo mbili, ina gebo ndogo kubwa ambayo ni gebo mama, alafu ina gebo ndogo kwa ajili ya support na muonekano wa mbele. Lakini pia ina nguzo sita. Hapa mbele kuna nguzo sita. Ni nyumba ambayo ukiijenga hii inaweza kusema ni nyumba ambayo ya kuishi yani. Lakini kwa huku ni sehemu ya nyuma. Kwa huku nyuma kuna nguzo mbili ambazo ni varanda ya uani ile pale, na ukija huku hii ni floor plan yake. Hii ni floor plan yake ambayo hapa hii ni sitting room, hii ni dining na hii hapa ni kitchen, hii ni store. Alafu ukirudi tena sitting room hapa kuna corridor ambayo huku kuna master bedroom, alafu kuna hii studying room, alafu huku kuna master bedroom nyingine, hapa kuna single room, hii ni public toilet, alafu huku kuna master bedroom, hii ni varanda ya uani. Kwa hiyo katika vyumba vyote vinne, chumba kimoja hiki hapa ndo hakina choo, lakini vyumba vilivyobaki vyote vina choo ndani. Kwa hiyo ni ramani ambayo pia ukubwa wake, maana unaweza ukaniuliza hii ramani inaingia kwenye kiwanja cha ukubwa gani? Hii ramani peke yake ina ukubwa wa mita 12.3 kwa mita 14.1. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja cha 20 kwa 20, hii nyumba inaweza ikakaa vizuri na ukapata space ya kuweza kuweka fence kama ni garden na nini and stuff like that. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani umenielewa vizuri sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni hizo hapo. Nikuombe mdau wangu usubscribe ili uweze kujionea tutakavyokuwa tunaanza kuinua hii nyumba na kuifanyia finishing yake ya paa mpaka finishing ya plumbing, umeme na kila kitu pamoja na grill. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.